Habari zenu, Mungu awabariki na watendee mema. Jana tulikuwa hapa tukiongea kuhusu Waefeso 6 na tukaongea tukaona wazazi tupeleke watoto wetu kanisani ndio wafundishwe kumtii Mungu na ndio pia sisi wapate nafasi ya kututii. In Jesus name. Na vivyo hivyo ndio tunaona tutaendelea kufanya hivyo. Kwa hivyo mtoto hawezi kakutii kama hujataka pia Mungu amfundishe. Upelekee Mungu kwanza amfundishe, na ndio pia ampende Mungu, ndio pia na wewe akupende. Amen. Haya, leo tuko hapa tukiongelelea kuhusu Exodus 20 kuanzia hapo 1. Kuna mwimbaji wa wimbo mmoja anasema kumenyerera watho wa Ngai nikuo kumenyerera muoyo waku na ũũgĩ. So ũngĩmenyerera maathani make 10 nĩ gũkorwo wĩ mũndũ mũũgĩ, nĩ tondũ nĩmo maigĩte ndũkaneke, ndũkaneke, ndũkaneke. Tuko na vitu nyingi tumekanywa kufanya. So ukiwa mjanja namna hiyo, hakuna vile unaweza kuwa roho yako unaikosea ama unakosea kukua mtu mzuri. Nikuo kumenyerera muoyo waku na ũũgĩ mũingĩ. Na nĩkĩo maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ, ndũkanahoe Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Yaani usijaribu hata kidogo kumuomba Mungu mwingine, kumuinamia Mungu mwingine. Ndũkanagerio ona hanini. Hiyo usije ukajaribu kuomba Mungu mwingine, usijidanganywe na mtu. Tuthie tuhoyaga ng'ombe, tuthie tuhoyaga kimuhianano. Alighadhabishwa na watu wa Israeli wakati wenye walijitengenezea mnyama na wakaanza kumwabudu. So usije ukamwomba Mungu mwingine isipokuwa Mungu mwenyewe. Ndukanethondekere mũhianano wa kĩndũ gĩacũhie kana kitu yoyote ndio uinamie. Anasema hivi, ndukanainamĩrĩre mũhianano nĩ amu niĩ Ngai ndiendete kũigananio. Yeye Mungu wetu hapendi kutoshanishwa na kitu yoyote. Usije ukamtoshanisha na kitu yoyote. Tondu ningĩ nĩ aiguagĩra, nĩ aherithagia andũ agakinyĩria nginya rũciaro rwa gatatũ. No aherithie andũ nĩ ũndũ waku kwaga kũmũigua. No aherithie nyũmba yaku nĩ ũndũ waku kwaga kũmũigua. Ningĩ no aiguĩre andũ aku tha okorwo no ũmũigue. Nĩ tondũ hau noho haigĩte hau ũikũrũka, nĩ aiguagĩra andũ ake tha arĩa mamũigua, arĩa mamũtĩĩa. Kwa hivyo mtii Mungu, kwa hivyo msikie Mungu, kwa sababu kuna siku itakuja yenye hutaona hii maandiko. Mtii Mungu kwa wakati huu, muabudu, musikie, na maisha yako itakuwa nzuri na utabarikiwa. Kwa hivyo Mungu akubariki, akutendee mema ukimsikia Mungu. Bwana akubariki sana. Exodus 20. Amen.